Kwa majina naitwa Ngilu, mkazi wa Kapkures. Ilikuwa asubuhi wa mwendo wa saa 2 ikielekea saa 2:30 ambapo tulisikia kelele kelele asubuhi, tukaamuka kufika hapa tukapata ni nyati mbili zimekuja zimejificha mahali moja hapa inaitwa kwa Baba Kamau Kapkures Center. Alafu wakaji wa hapa wakakimbia, tukakuja tukaangalia kidogo kidogo, wakapiga simu KWS, walifika hapa. Walipofika wakashughulikia nyati zenyewe zikaingia kwa mahindi, wakaokoa wakamaliza. Sasa wakashoot zilikuwa hatari, zinaweza ua watu na zilikuwa zinakimbia kimbia. Hata kuna mtu mmoja karibu akanyangwe na hiyo nyati, kabidi ajilaze chini akaanguka. Lakini zilipoingia kwa shamba wakashoot ikakufa. Wanakaji naye wakashangilia nyama, kwa sababu hata hii wiki yote tumekuwa na maombolezi mingi. Sasa tumefurahia kupata hiyo nyama ya leo. Na tumeshukuru kabisa.
Swali tu, wewe kama mkaaji wa hapa Kapkures, je, hali hii huwa inafanyika hapa sana?
Inafanyika sana, si mara ya kwanza, ni mara mingi. Kuna ingine inatokeanga huko chini asubuhi, watu hata ukitembea barabara usiku unaweza kutana nayo.
Ile madhara ambayo mnapata nyinyi kama wakaaji wa hapa Kapkures ni zipi?
Madhara tunayopata kutoka hii vitu, hii wanyama wanakuja wanatembea hata usiku, hata mtu unaweza uliwa usiku. Kama unasikia mwingine anasema aliona saa 4 jana usiku akienda, lakini alidhani ni ng'ombe. Lakini zilipofika unaona zilileta madhara, zilikimbiza watu hapa. Ndio hii mahindi ya wenyewe imeharibiwa, sijui atasaidika aje mwenye hii mahindi. Yaani ni hatari kubwa sana.
Okay, kwa majina naitwa Henry Lumara. Mi niliamka asubuhi mwendo wa saa 1 hapa ni Kapkures, Nakuru West. Na nilipoamka asubuhi niliona watu wakikimbia wamesanyana, nikaambiwa ni buffalo. Nilipofikiria sana, nilikuwa naenda kununua maziwa nikawachana naye kwa amani ya watoto wenye niko nayo kwa boma, nilikimbia mpaka kwa maaskari, nikawaeleza, nikawaambia tafadhali pigie wildlife wakuje watusaidie, kwa sababu hii huwezi kimbizana na tena inaweza umiza mtu. Sasa before incident mbaya ifanyike, waite mapema kwa ajili ya kuweka amani iwe area. Sasa ninafurahia kwa sababu hakuna kisa imetokea mbaya, licha ya wanyamapori kupoteza wanyama wao, kwa sababu bado kuna vyenye zinasaidia huko kwa wanyamapori, ni hasara kwao, lakini kwa ajili ya amani ilibidi sasa wapigwe risasi na wafe. Hiyo nyama hakuna, ingekuwa ni sumu watu wengi wangekufa siku ya leo, lakini tunashukuru kwa sababu waliresponda haraka na wakakuja katika hii mtaa wetu wa Kapkures na wakaokolea hali yenye iko, tunaona iko amani kwa saa hii. Yes.
Je, katika shughuli hii kuna mtu yote ambaye amejeruhiwa katika tukio hii?
Hapa kuna mzee mmoja mwenye angejeruhiwa lakini aliwacha viatu akatoroka. Na pande hii ingine juu nyati zilikuwa mbili. Sasa moja ilipopigwa risasi, hii ingine tena ikajaribu kukimbia, watu walikimbia. Kuna mmoja mwenye aliteleza akawacha hizi viatu za Crooks alafu akakimbia kuokoa maisha yake.
Yako business.
Watu wameshatoka na nyama.
Kata kitu bwana, kata kitu.
Watu wameshatoka na nyama.
Kata hiyo.
Hiyo kitu kuna msumeno. Kata tu mguu na inaishia. Mtu ameshatoa nyama. Mtu amejikata. Mtu ashaenda.
Iko wapi?
Kama shida iko wapi? Ni sura yako ama ni sura yangu? Pia kama yako, wewe uko na sura mzuri.
Kuja tugonge hapa kwa hii.
Tumeshamaliza, hakuna ile.
Imeisha.
Asulab, changamka Asu.
Habari zenu. Wacha mimi niongee, kwani siwezi kuonekana kwa TV?
Kuja.
Unanipima hiyo. Wacha nionekane kwa TV. Cheki, wacha mimi nionekane.
Ishaisha. Ah, tuongelee tu hapo basi.
Yaani hakuna dalili nyingine. Inakaa ni kama kitu ya jana. Ni kama ya jana.
Sasa walifika aje hapo? Oh. Na, ni ndume? Ai. Hata nao wameshangaa.